Mama Jamila kweli mkombozi likozi wabarikiwa kwa jina la Bwana. Twenzetu.
Unakitisha kwa peponi mwanangu, tutaonana mule mule. Mimi ndo yule yule Saji na kipindi kile. Sasa wewe nani nyinyi? Kama vibelenge fia.
Sifi, sifi leo. Sifi.
Lakini kuna kitu hapa sijakielewa. Mama Jamila mkombozi. Na mimi ndo nimewafungulia ndani hapa. Maana yake mimi ndo Mama Jamila. Na Mama Jamila maana yake ni mama ana mtoto. Mtoto kampataje maana yake aliwekwa. Ili tuzi ile. Wewe kuna mwingine? Halo.
Wewe wewe.
Ah, kiukweli wewe unasugua. Ah, wewe unasugua. Maanake tulivyokwenda chooni kule, nimekuwekea mgongo umeusugua we. Lakini kichonishangaza zaidi kule chooni unaniambia vua wewe tu nguo. Nimetoa mimi nguo umeniogesha na kuuliza wewe mbona utoi? Unaniambia oh, mimi nishaoga tangu Kilimani. Lakini nataka tu wewe uwe msafi ili ukafurahi. Ina maana kwamba umenichungulia. Sasa basi, na mimi muda huu ndo muda wangu wa kukuchungulia. Naomba nikuchungulie.
Subiri basi.
Hmm?
Unajua sasa ngapi?
Ah, sasa hivi saa 11 hii.
Namaanisha saa hizi ni mchana. Kwa hiyo basi tusubiri hata kiza kiingie, sawa? Kwa sababu naogopa saa hizi ni mchana sana, na hata bibi anaweza akasikia chochote huko nje, kwa sababu mimi nina sauti kali sana.
Ukawa umenichanganya ulivyoniambia mpaka kiza kiingie, nikajua labda pengine una upalanta. Kwa sababu kuna wadada wengine wanakuwa na upalanta. Kiza kikiingia wanajifanya wanazima taa. Mwendo wa kiza kiza huo. Umeelewa vizuri?
Hapana, mimi sikumaanisha hivyo.
Kumbe una sauti kali. Sawa, haina shida. Mimi nitakubana mdomo, haina shida.
Karibu rafiki yangu Sasha.
Asante Shami. Sasa hivi nimekuja na jambo lingine ndugu yangu. Unafahamu nilikuwa mjini na huko mjini nimepitia mambo mengi sana. Unajua mimi ni mfanya biashara wa mama ntilie. Na wafanya mama ntilie pale tuko wengi sana. Zamani nilikuwa napika kilo 5, 6, 7 na chakula kinaisha kabisa. Ila sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Maana pale na wapinzani wenzangu nao pia wanafanya biashara hiyo hiyo moja kama yangu. Wao wanapika kilo 10, ila mimi kwangu hali ni mbaya sana. Hadi nikaanza kufikiria vibaya, kwa nini chakula chao kinaisha cha kwangu hakiishi? Ndipo nikakumbuka kwamba shoga yangu iligaiwa mikoba. Ndio maana nimekuja huku kijijini ili uweze kunisaidia.
Mimi nimekusikiliza kwa makini sana rafiki yangu, na nikuahidi kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu sana, jambo lako jambo langu.
Bana, usinifanyie hivyo. Tumekubaliana mimi na wewe kuanzia leo tunakuwa kwenye mahusiano. Na hata hivyo dadako pia yuko hapo nje. Anaweza akasikia sauti akajisikia vibaya. Heshima kitu cha bure, sawa?
Kwani yeye hajui, yeye mwenyewe ana bwana zake yule. Kuna bwanake mmoja anakaa Vingunguti. Kuna bwanake mmoja yuko pale Keko. Kazi yake kubwa yeye kutengeneza masofa. Na yeye mwenyewe pia ana sauti za hatari yule. Unaelewa? Mbona mimi siwaingilii katika maisha yao? Wewe usihofu bwana, usinifanyie hivyo mwenzako. Nishapagawa mimi.
Hapana bana, usubiri kiza kiingie. Sawa.
Ujinga. Yaani ujinga kweli kusubiria mpaka kiza. Lakini sio mbaya. Sasa hivi saa 11 nibaki saa moja tu. Saa 12 hiyo mara jua jekundu, mwisho wa siku saa 1 kamili. Basi kinapoingia kiza basi iwe saa 1 tena. Usije ukaambiwa mtu wa saa 7 saa 8 kama mfanyakazi wa baa ni kusubiri saa 6 umalize kufunga ndo tufanye mambo mengine. Kwa hiyo tunaanzia saa 1. Au wengine tutagea foni. Mimi nina foni nimekuja nazo kwenye begi. Nitawapa sikize nyimbo, umeelewa?
Wewe binti. Kumbuka ni vitu vingapi wewe umenisimamia mimi na umenisaidia.
Kwa nini hichi kitu kidogo mimi ambacho na uwezo nacho nisikifanye? Nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Na sijui kwa nini sio vijijini tu, hata mjini wakimwona msichana mdogo kama mimi amekabidhiwa mikoba ya uganga, huyu anahisi labda ni mshirikina au labda ni mchawi, lakini sio hivyo. Ila mimi ni kuahidi kipenzi, nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Sasa unataka huyo mama ni mzime au unataka nimwache lakini akose wateja na yeye? Maana naye atakuwa amefanya kitu.
Hilo sio zuri. Mimi kwangu cha muhimu ni bora nisaidie kunipatia dawa ili nikirudi mjini iweze kunisaidia biashara yangu iweze kwenda na mambo yangu yaweze kuwa sawa kabisa.
Sawa, mimi nimekuelewa, hilo nitalishughulikia. Basi tuende ndani tukaanze tiba.
Ndani? Unataka kuniambia ndani ndio kuna kila kitu?
Ndiyo, ndani kule mimi ndo nimefunga kilinge changu.
Namna gani tena? Mbona unachungulia zako hapo dirishani?
Amna bibi, mimi nilikuwa natoa siafu hapa pembeni ya kiwambaza.
Bwana, hebu toka hapo. Toka hapo wewe, unakubali tena tabia gani ya kuchungulia watu? Hivi yako wewe. Wenyewe si kwa kaka yako huyo. Halianguza bwana, hebu niache.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa.
Ah, sawa. Mimi sasa wasiwasi wangu nikiendelea kubaki hapa ndani mambo yanaweza kaa mengi. Naomba mimi niende zangu nje huko.
Haya.
Umeelewa?
Sawa, mimi nipo napumzika.
Sawa. Lakini naomba nikutekenye kama utajali basi.
Sawa, usinteke.
Kukutekenya tu.
Usinteke. Bana niache.
Kukutekenya bwana. Aya, aya. I love you.
I love you too.
I love you nyanga nyanga.
I love you so much.
Ah.
Yule si ndio yule kijana ambaye tunamhitaji sisi yule?
Hivi jiangalie kwanza, unatokaje hivyo?
Kivipi yani?
Mbona nataka kuvunja makubaliano?
Ulitaka nitokaje kungwi? Ikiwa kwamba nilivaa kanga na nikaingia naye chooni. Chooni kule kanisugua wewe, nilikuwa nataka nyingi kule ngongoni huko kumbe. Alafu wewe ulikuwa una mapenzi hayo. Nyi wanawake wa mjini kazi kununua mijiwe tutandika. Mnasugua migaga ya kwenye unyayo, mgongo mchafu. Lakini wanawake huko kumbe wanajua kusugua migongo. Akanisugua vizuri.
Sasa usichokijua, mimi yote uliyofanya ndani mimi nimeyasikia. Tena unatekenyeka kabisa, unajiteka. Kweli, kweli chumvi.
Ah. Wewe mwenyewe unajua, mimi napenda sana kutekenywa. Yule binti akananitekenya, sasa mimi nifanye kitu gani? Alafu hiki ninachokifanya hapa kwa ajili yako, wewe ndio uliyefanya kosa, kwa sababu usingefanya kosa zingetokea haya. Lakini wewe ukondoka na watoto, akili imekuwa punguani, mwisho wa siku watoto mara wamekamatwa na mtu mwingine, wameletwa huku, unaonekana mzembe. Kwa hiyo mimi nakusaidia wewe. Haya, nikikataa hapa sinaonekana mimi na wewe tuna mpango gani? Unatakiwa kutumia akili katika hili. Mimi nakusaidia alafu unaona mimi mjinga, wewe vipi bwana wewe?
Usinifanye mimi sina akili timamu. Na akili zangu. Na huku umenileta wewe kwa mpango kazi. Kilichotuleta huku ni mpango maalum. Sasa nisikilize. Hii kazi mimi sikuitaka. Ni wewe mwenyewe umenishauri na kuniambia inafaa tukafanya mkakati mpaka sasa hivi tuko pamoja. Hivi unakumbuka ulinishauri nini? Sasa mimi kosa langu liko wapi hapo?
Ah ah. Wewe hapo hauna kosa wala mimi sina kosa. Kwa sababu mpango ni kutafuta pesa.
Kisofa, wewe Kisofa.
Nini?
Nini shida?
Kijiji chenu nishakijua. Nishaingilia engo zote nishazielewa. Yani mambo yashakuwa poa poa sasa. Mambo mbembe mbembe hakuna kuniuliza nini. Mama, hatuongei tena. Ubaya ubwela. Ubaya umerudi nyumbani huu.
Tumekubaliana kwamba viungo vikipatikana tukienda navyo kule kwa yule mganga tunapata pesa. Sasa huku sasa kuna mzee anataka kunipa mkufu tena wa zamani, ambao mkufu mimi nikiupeleka da Siwezi kukosa mimi pesa kidogo au kuwa bilionea. Tukawa tuna nyumba nzuri Tandale. Alafu mwisho wa siku inakupa mimba. Alafu na huyu kuna inamchukua kama bi mdogo, kwa sababu mimi sinaweza nikawa hata na kwa nne, una nampa mimba. Yaani vimimba vyenu vinakuwa kama vibeni bati vile. Vikikaa namna hii pa, baba niko katikati, huku bi mdogo huku bi mkubwa. Kuna kosa gani kungwi? Kidogo kula na mwenzio.
Yaani mimi ni bibi mkubwa, yule abaki kuwa mdogo. Hakijatuleta hicho. Imetuleta kazi. Alafu mbona mimi ni mwanamke tu mzuri? Na kasoro gani labda?
Kasoro ipo bwana.
Niambie, na kasoro vinafanana na mimi yule?
Yaani msikia, nisikufiche tu. Kasoro ipo. Wewe kuna mchoro fulani hivi umejichora mpaka ujulikane. Yaani kama vile mfano sijui mstatili, sijui pembe tatu, yani kuna vitu vingine kama sambusa, yani imekaa tena kaa sawa sawa. Lakini kuna muonekano fulani ukikaa namna hii alafu ukikaa hivi, kidogo kuna kitu ambacho labda ukirudi mjini ukafanya mazoezi ya gym. Lakini mwenzako kabla hajafanya mazoezi ya gym mwenyewe imejitenga. Kwa hiyo niache nikapumzike. Alafu hizi kero sizitaki pia, kwa sababu muda mwingine wewe una kile kero sana. Pale sasa ulikuwa unanishika mkono pale chooni manako ni. Wakati wewe dadangu. Sisi tumeshakutana na dadangu. Tuishi humo, tupo kwenye game hapa. Sawa?
Mimi dadako.
Yaani si kwenye game. Niko ndani. Sitoki nje.
Na mimi nakuja huko huko ndani.
We, nakupiga bonge la bao we. Chizi nini wewe?
Liache lizame jua, giza likiingia, hataikumbuka nuru yangu. Muache aende, ameamua, mapenzi yakiugua, hataikumbuka tiba yangu. Ngara likizama limezama, tayari amejifunza nini huruma.
Basi ngoja nijiandae rafiki yangu, tuanze maandalizi yetu. Unaogopa? Siogope.
Si unajua tena sijawahi kufanya mambo haya.
Siogope bwana. Mimi ndo mtaalamu. Nipe mkono wako wa kulia. Mwenga mwe malongo mwafiri safiri. Che, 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 che.
Mwanadamu, unaonekana una matatizo makubwa sana, na nikwambie kitu kimoja tu, usifikiri yule unayekaa naye karibu ndiyo mtu mwema. Wengine ni wabaya sana katika maisha yako. Una vita kubwa sana inakunyemelea katika maisha yako. Sasa basi nikwambie, unatakiwa usikilize na ufate utakachoambiwa na kiti wetu. Umenielewa mwanadamu?
Nimekuelewa Maalim.
Mchumba wangu, mimi nilikuwa na ombi moja. Nataka nifike kwa shangazi hapo nikamsalimie, lakini pia nitarudi baadaye kidogo ili kusudi kutimiza lile jambo letu.
Sawa, hilo halina shida, lakini kuwa makini sana, kwa sababu kwa muda mfupi nilioishi katika kijiji hiki nimeweza kuwafahamu vijana fulani. Kuna mmoja anaitwa Kikwekwele, kuna mwingine anaitwa Kwandam, kuna mwingine anaitwa Lusonzo, lakini kuna huyu mwingine wanamuita Nkachaki. Hao bwana macho yao yako juu juu kweli kweli, wanawapenda wanawake wembamba weupe kama ninavyopenda mie. Sasa angalia wasije akakuiba.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Alafu hata hivyo mchumba, ndani na nguo zangu chafu, unajua mikono yangu milaini, siwezi kufanya chochote. Naomba unisaidie kufua.
Ya ukweli. Ake ukungu ananifulia gani jinsi.
Utakijizi kwenye kiuno chafu lakini anafikicha mpaka inatakatika. Mimi sijawahi kufua hata siku moja. Ikabu shoke. Mwenzenu mnalala chini, mke wangu kitandani. Nikiambiwa kuosha vyombo, naosha wala sijali. Pwipwili pwili pwipwi. Wanamalizia vipo na wenyewe zamani sana hii.
Maagizo yote na nini cha kufanya, tutampa kiti, atakuelekeza na utafuata kile utakachoambiwa.
Vipi Sasha?
Nimeongea na Mwalimu na amenifahamisha kwamba kuna dawa takiwa unigaie. Kwa hiyo vingine vyote utajua wewe.
Ni kweli nimeshapewa maelekezo mahali pa kuipata hiyo dawa. Sasa kama unakumbuka kwenye bonde lile tulikuwa tunaendaga kipindi cha nyuma, kuna nyumba moja ambayo iko peke yake sana ya bibi yake Salmini. Sasa nyuma ile nyumba kuna mti mkubwa sana, na kwenye ule mti ndo tukikwamua ile magome yake ndo dawa yenyewe. Sasa itabidi tuende wote.
Sidhani kama naweza kwenda.
Sasa unamaanisha nini? Wakati unajua kabisa tiba ni ya kwako. Na mimi siwezi kwenda kule peke yangu. Mimi ni mtoto wa kike Sasha, na ule ni msitu mkubwa sana. Mimi nawezaje kwenda peke yangu? Kumbuka hii kazi ni ya kwako na nimeifanya bila hata malipo yoyote. Wala sitaki unipe hata chochote. Kwa hiyo mimi naomba tuende wote.
Shami, kama unahitaji pesa naweza nikakusaidia.
Hapana, mimi siwezi nikakuchajisha wewe hela. Na kama ningekuwa naitaka hiyo pesa ningekwambia mwanzo. Ila kumbuka kazi ni ya kwako. Na mimi ni mtoto wa kike Sasha. Kule siwezi kwenda peke yangu. Kunjua nafsi twende.
Basi sawa Shami, nimekuelewa. Tunaweza kwenda.
Lakini mimi sio ushoke, mimi gentleman kwa sababu ya mapenzi tu, mahabati. Wewe kabila gani kwani?
Mimi Mdengereko.
Mdengereko wa Kikwaba? Ah, ndo Kilimani. Shachanganyikiwa. Sawa. Nenda kaandae hizo nguo zako. Lakini hakikisha nguo zako za mwandani nazo ziwepo, sidilia kama utakuwa na magaguro. Yote mimi nitayafikisha mjinga mie. Yaani zilizokuwa zina nini potelea mbali. Zilizochanika pembeni potelea mbali. Wewe zote zichanganye sehemu moja. Mimi nitazifikisha. Sawa?
Sawa.
Kuna kidudu hapa. Mbona masaa yaendi haraka? Masaa yameganda namna hii kwenye tukio muhimu. Mara huu saa 11:30, 12 kamili, 12:30 mara moja hiyo. Watu we kama midfield Ndemla au Chama ile. Sema kadiuzi katoka Simba kaenda Yanga. Ubaya ubwela yani. Hapo ubaya ubwela ndio muonekana kweli jana. Yayu tumepigwa kimoja. Yaani Yanga na wanakea. Safi. Acha nina. Ngoja saa moja ifike.
Jamani, kumenuka kushakuwa hatari hatari, sitaki lawama na mtoto wa mtu. Jamani, safari imeadia, twendeni da. Kila mtu aende kwa mama yake, kakae kwa mama yake. Atakayekuwepo mpeni tangazo, atakayekuwepo mtafuteni. Sitaki lawama jamani. Mambo.
Wewe vipi babu? Begi lako leo.
Nimesahau. Alafu mbona mmekuwa mweusi sana?
Yaani sio kuzuri.
Umepaka nani?
Vua shati, vua. Sikiliza. Nipe shuka yangu bwana. Nipe shuka yangu. Mimi sina muda wenyewe. Shuka gani babu? Nipe shuka yangu bwana. Weka.
Vipi tata, kijiji hali mwili vipi?
Niseme kitu kimoja bibi, bila uwepo wako wewe ningeshapoteza maisha, na kwa wema ambao umenitendea unastahili nikuite bibi ya kina Fadhali ambaye anasaidia sana watoto yatima, yani hajawahi kubahatisha Na ndio naomba nikuweke katika kundi lao watu ambao wanasaidia jamii. Ya, nimepokea hiyo tiba na nitakuwa fiti physically nondo.
Sawa sawa. Sasa tiba imeshaisha bwana. Na kama unavyosema mwili ushakaa vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa.
Maana yeye bwana toa uhai bwana. Na nguvu hapo imesha kuongeza nguvu hapo. Maana mara ya kwanza yeye nimeona mambo yamekuwa sio mazuri. Nimeona nikuongezea kitu kingine. Sasa hivi ukienda hakuna shida. Hawezi kutushinda wewe.
Ah, mwanangu Machete, kumbe uko huku. Mimi nakutafuta kwako kule. Ah, kumbe uko huku. Sasa nilichoshangaa pale kitu kimoja. Mimi nimefika kwako pale, nimesikia ndani kule kwetu kwetu, sijui watu wanatekenyana sio kitu gani. Ah, nikasema sasa hapo kuna kufuli na nini? Humu ndani kuna kina nani? Nikajua labda umetoka umewaacha watu mule wanatekenyana. Nikakumbuka kumbe funguo zako nawekaga upenuni pale. Nimeenda nimesearch vizuri tu, nimewafungulia wale watu wametoka sio mjini wale, wamekurupuka, wamekimbia.
Kiongozi, yani afadhali hata ulivyochukua uamuzi tuondoke, maana hiki kijiji kina mauzauza hatari, huwezi kuamini. Wakati wewe haupo hapa, mjomba Kizungu na shangazi yake walikuwa wanakuja kutuangia. Mimi nilikuwa nawashuhudia kwa macho yangu. Wewe uogopi kiongozi?
Lau. Lau. Je, huku munaona vipi?
Kiongozi, mimi hapa kichwani kwangu nina majini na masharifu maruani. Kwa hiyo akija mimi nawaona kwa sababu wale ni watu wabaya.
Sasa labda nikwambie tu kama ulivyonisikia mama, msimamo wangu uko pale pale, kiatu kinalia, naondoka zetu Tabata na nikatulie tuli, yaani kama yeye huyo zungu anashirikiana na jomba zake, basi naenda kujua huko huko. Tulia. Sasa hizi ni pale tunaenda zetu stendi bana. Pale Lambo, makutano Lambo, twende lau mama. Yaani lau makutano, nakwambia kia Mungu lau yani. Jamani!
Ina maana umewafungulia, si ndio maana yake?
Usinipige Machete, usinipige. Haina haja ya kutumia nguvu zako. Mimi nimefanya vile. Nimeona wanapiga kelele pale ndani kama vikuku kwetu kwetu kwetu, nimeamua kuwafungulia.
Sikupigi mzee, sikupigi. Lakini una akili wewe vizuri. Zinachaji vizuri. Inawezekanika vipi ndugu yangu kwenda kuchukua funguo yangu aliyakuwa mimi mwenyewe sipo, na unafungulia watu wajui? Wangekuwa wezi, wangekupiga na majembe, ingekuwaje mwanangu nyao?
Wewe bwana umefanya kosa kubwa mno wewe. Wewe kujibu kwenye nyumba ya mtu mmoja, wewe unajua kwamba basi tena ya nini? Imekuwa nyumba yako tena. Funguo iko wapi? Funguo wapi? Jamani. Bwana umefanya kosa kubwa. Tena utatuletea shida hapa kijijini. Na shida yenyewe inatokana kwa nani? Kwa Kilonga. Kilonga namtaka yule mkubwa wenyewe wa Batani wale. Ndio aliokuwa akifungiwa ndani. Ndio anamtaka yule. Yule mtoto nyota yake iko hivi. Inang'aa. Na ndio shida yake iko pale pale. Na hivi tunavyoongea hivi, bado watoto wanataka kuondoka. Na wawezi wakaondoka, lazima watapata tabu tu.
Utanikimbia mpaka lini?
Sasa nilikuwa nakimbia kwa nafanya mazoezi nilivyokuwa tu nikasema ah, mrembo huyo, niambie baby.
Sitaki tu maelezo mengi. Shida yangu mimi nataka pesa yangu ya simu au simu yangu.
Ah, kudadeki zote nishanywa pombe. Ah, lakini wewe pesa yako mimi niliuza, sio kwamba sikuuza, niliuza fresh. Alafu niliuza 30,000.
30,000?
Kwa hiyo uliniambia shilingi ngapi?
Nisikilize, tulikubaliana simu nanuzia 130,000.
Mungu wangu, shetani wako. Kwa hiyo kumbe tulikubaliana 130,000.
Ah! Labda tu nikuulize. Mimi tu nanichukuliaje? Wanichukulia mimi ni mwanamke, siwezi kitu. Sasa kwa taarifa yako, mimi ni mwanamke wa shuka. Sawa?
Na usimchukulie tu mwanamke yote poa poa. Sasa subiri sasa nikuonyeshe kwamba mwanamke sio kuchukuliwa poa poa.
Mungu simama na mimi baba.
Wewe dada, tatizo nini? Tatizo nini?
Shida ishakuja kijijini hapa jamani. Shida ishakuja hiyo. Ai.
Ndima nimerudi kwa kusema kwamba mkubwa akiteleza. Ni msinione mimi ndevu hizi, mimi bado mtoto mdogo tu. Sasa nilipofika pale nimeona kwa nini watu wapige ndani kelele, watabomoa kijumba kenye kidogo dogo kile. Nikaona watabomoa, nimewafungulia. Basi mnisamee jamani.
Unasamewa vipi? Ili mradi uweze kusamewa ni tuwatafute wale jamaa, la sivyo hakuna msamaha unaweza kupita kirahisi. Mjomba.
Wewe minjembe ilikuwa nikuitafuta polini. Nawezaje mimi? Nawezaje mimi?
Sikiliza bwana. Wewe babu yako alikuwa na mkoba. Ndio ulikochiko bwana. Alikuwa na mkoba. Na wewe hapa nikikuangalia nguvu zipo kidogo hapa ya babu yako. Hapa kukuongezea nguvu, unapatana na mwenzako huyu, mwende mkawasaidie vijana wale. Haya njoo hapa.
Ai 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 ai.
Mwambie mimi ningemuumiza huyu mwanamke.
Pole ndugu yangu. Dada, tatizo nini lakini? Wewe hebu subiri basi.
Dada sikia, unijui sikujui. Tunamwona huyu mlevi? Nilimpa simu yangu akaniuzie mpaka dakika hii. Simu yangu hajaniletea, pesa sijaona.
Sawa dada, najua amekosea, lakini angalia jinsi aliyokuwa nayo. Unaweza ukamsukuma yakatokea mengine ukapata kesi. Sasa nisikilize dada, nikwambie. Mimi nyumbani kwake napajua vizuri. Kwa hiyo nakuomba mimi mili nitalibeba. Lakini pia unaishi wapi?
Mimi nakaa mtaa hapo hapo kuna nyumba fulani hivi nyeupe, ndio tumefikia wasanii wote.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakuja hapo baadaye tuongee vizuri. Najua tutaelewana. Lakini huyu alikuwa kwenye hivi alivyokuwa kwenye hali yake hivi, sio kumgombeza. Tuongee.
Nizuie, nizuie.
Subiri, subiri.
Nizuie.
Baadaye mimi nitakuja tuongee vizuri, sawa?
Yuko wapi? Yuko wapi? Nasemaje? Nasemaje? Akili nyingi, pesa unaibiwa. Yaani wewe Asumani mbwa wewe. Kwanza mimi sigombani.
Twende bwana.
Na mtu asiokuwa na makalio. Wewe ni nyoka. Kenge boy mwenye.
Hapa guja. Hapa najisikia murua, yani naonja msisimko. Hapo kidogo safi. Tatizo langu la kuharisha kama alipo.
Sasa bwana wewe. Hapa hamna kuchelewa tena. Haya, muondoke wewe. Waini huko.
Sawa Nyangemba. Naenda kubadilisha mavazi ili tuweze kuondoka. Nafikiri umenielewa.
Haya, nenda. Mimi nakusubiri. Alambe, alambe mama, alambe.
Alambe, alambe mama, alambe.
Alambe, alambe mama, alambe.
Alambe, alambe mama, alambe.
Love is blind, mana nwa mmadụ amara. Love kpuru isi ya, mana ụmụ ụwa amara. Ifuga akara aka, ọ bụzi na chi ya. Ife bụ na chi dere, ya nwa ga-emekwa. Onye na-achụ anyị isi, igbuo ya, gịnị bụ uru gị? Ị na-achụ anyị isi, igbuo ya, gịnị ka ị ritere? Akwa maka love ka iji chọọ ka igbuo onye isi ya, onye ọjọọ. Akwa maka love ka iji chọọ ka igbuo onye isi, ọ dịkwa mma. Ihe okoko.
Nipo salama. Haya, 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 haya. Waungwana. Unaambiwa muungwana akivuliwa nguo
asimame uchutama.
Sawa sawa. Sawa sawa dakta. Sasa vijana, Unaambiwa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Na sio nimenyamaza. Ili gubu naenda kupigana na mtoto wa mtu tunapokwenda. Kipampu, kamera yangu, standing, vitu hivyo vyote uwe navyo sawa. Nimeshindwa kudaiana kule, nilijua kila mtu akili yake timamu. Aha. Na wale wenye vishoya tupeni kabisa hizo mambo ya bangi bangi, mmebaki baki na vijiti vijiti, mara mnatembea tembea, kuna mali asili pale geti na kuna msako wa kuangaliwa. Sina hela bosi wenu, nawaacha huko. Kipe foto ana hela bosi wangu. Marekani, USA wamefunga.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu. Mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea. Imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ay, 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 ay.